Kwa sababu naanzia kwenye matarajio, niseme kwamba Watanzania wategemee kwamba sera hii ambayo tumeenda kuizindua leo inaenda kuleta majibu mengi, inaenda kusaidia kuleta majibu mazuri ya uhaba au uchache wa nyumba ambao tunao kama nchi. Labda niende tunizungumze sera yenyewe. Haya ilikuwa ni maboresho ya sera zote zilizofanyika kipindi cha nyuma, na maboresho ya mwisho yalifanyika mwaka 2012, lakini maboresho yale pamoja na kufanyika hayakwenda kuzalisha, hayakwenda kutumika. Kwa hiyo mara ya mwisho sera iliyotumika ni ya mwaka 2006, na kuanzia 2010 National Housing hatukuwa tumeingia kwenye mikataba yoyote ya ubia, lakini lengo ilikuwa ni kwamba tulitaka kureview sera ambayo tulireview mwaka 2012, alafu tulitaka tuone mafanikio ya ule uwekezaji yanakwendaje na tukawa tumejiridhisha. Sasa hivi tumeenda kufanya sasa marejeo mapya ya sera yetu ya uwekezaji ambayo yamefanyika mwaka wa 2022 na ndio yamezinduliwa leo. Haya yamefanyika yakiangalia vitu vitatu. Cha kwanza yalikuwa yanakwenda kuangalia mafanikio tuliyokuwa tumepata kipindi cha kwanza ili tuendelee kuyacapitalize au kuendelea kuyalinda. Ya pili ilikuwa inaangalia makosa ambayo yalikuwepo, zile gaps zilizokuwepo katika sera zilizopita, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunazi address au tunazijibu sasa zisiendelee kuwa changamoto kwetu. Na ya tatu tumeenda kuangalia mahitaji ya mbele tunakwenda miaka 20 30, kwamba tuna uhitaji gani ili kuhakikisha kwamba sera hii pia haijibu tu mambo ya sasa na ya nyuma, inasaidia kutoa majibu ya vitu vingi vilivyopo mbele yetu ambavyo hivyo ndivyo tunaenda kufanya. Sera hii imejipambanua zaidi, ina mapani na product nne ndani yake. Kuna product ambayo National Housing tunaita kuwekeza ardhi tu, alafu mwekezaji anakuja anatafuta uwekezaji wote wa fedha. Sehemu ya pili ni uwekezaji ambao National Housing tunachangia ardhi pamoja na pesa, na hii tunasema tunajikita kwa miradi ya zaidi ya bilioni yenye thamani ya zaidi ya bilioni 50 na kuendelea, na kwa maana ya kwamba sio lazima mwekezaji awe na milioni 50, lakini atakuja na mradi wenye thamani ya bilioni 50 au kuendelea, ambao mradi ule sisi tunachangia ardhi, pesa, na yeye anachangia pesa. Kama imetosheleza itakuwa vyema, kama haijatosheleza tunaenda kukopa nje kwa pamoja. Kwa hiyo ni sehemu ya pili, na tunakuwa tunafungua kampuni ambayo inasimamia. Na tunafikiri huo ni jawabu zuri sana kwa Watanzania wenye kufikia miradi mikubwa, lakini pia kwa wawekezaji wa kimataifa wenye uhitaji wa kuwekeza katika miradi mikubwa zaidi. Ya tatu tunaita revenue sharing model, ambayo mwekezaji anakubali kufanya uendelezaji kwa nia ya kuuza, ambapo atagawana na sisi faida. Na faida tunasema kiwango cha chini ambacho National Housing tunatakiwa tuipate iwe ni asilimia, ni mara mbili ya thamani yetu ya ardhi. Na ya mwisho tunasema ni ile ambayo mtu anajenga ili aitumie mwendelezo, alafu baadaye jengo lirudi kwetu, ambao ni long term lease agreement au deal of hizi sera tunaamini kwamba zimelenga kuwasaidia wawekezaji wote wenye uwezo mkubwa au wenye uwezo mdogo. Tumezilenga zifanyike sio tu Dar es Salaam, katika mikoa yote na katika miradi ambayo tumeainisha ya kwanza ni miradi ambayo ni ya Dar es Salaam, lakini kila mkoa tumeenda tukiainisha at least miradi miwili ya chini. Na la mwisho ni kwamba kama kuna mtu anahitaji kuwekeza sehemu nyingine katika viwanja vyetu, lakini sio katika miradi hii.